Yao aanza kutakata Yanga. Beki wa pembeni wa Yanga raia wa Ivory Coast Yao Kossi Attohoula ameanza vyema ligi kuu bara kwa rekodi nzuri katika timu hiyo kwenye msimu huu. Yao aliyebatizwa kwa jina la Jeshi alijiunga na Yanga katika msimu huu baada ya timu hiyo kununua mkataba wake ndani ya klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Ujio wa beki huyo umekuja kumpa ugumu Kibwana Shomari ambaye msimu uliopita alikuwa tegemeo katika kikosi hicho ambacho kimebeba ubingwa wa ligi ndani ya misimu miwili mfululizo. Lakini ujio wa Yao umeonekana kumpa ugumu Kibwana katika msimu huu kutokana na ubora na kiwango ambacho amekionyesha beki huyo. Staa huyo akicheza michezo mitatu ya ligi dhidi ya JKT Tanzania, KMC na Namungo FC amehusika katika mabao matatu pekee. Pia Yao amefunga bao moja dhidi ya JKT Tanzania huku akipiga asisti katika michezo miwili na KMC na Namungo FC, mchezo uliopigwa hivi karibuni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema hivi na nukuu maneno yake: "Nafurahia kuona mchezaji akijituma akipambania timu yake, na hilo ni jukumu la kila mchezaji wangu. Nataka kumuona akiendelea bora zaidi," amesema Miguel Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Mudathiri mfalme wa Chamazi. Kiungo mkabaji wa Yanga Mudathir Yahya amejijengea ufalme akiwa na timu hiyo wakati inapokuwa inacheza kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mudathiri aliyelelewa na akademi ya Azam FC alijiunga na Yanga katika usajili wa dirisha dogo msimu uliopita mara baada ya kuachana na timu hiyo. Nyota huyo akiwa na Yanga amekuwa akiifungia mabao muhimu ya ushindi wakati timu hiyo ikihaha kutafuta pointi tatu katika michezo ya ligi kuu bara. Yanga ikicheza michezo minne hadi hivi sasa ya ligi, amefanikiwa kuifungia mabao manne katika kila mchezo ambao ameucheza kwenye uwanja huo. Mchezo wake wa kwanza kufunga ni dhidi ya Dodoma Jiji akitokea benchi waliocheza msimu uliopita, ulimalizika kwa Yanga kushinda mabao 3-2 kwenye uwanja huo. Mingine yote mitatu alicheza msimu huu dhidi ya JKT Tanzania na KMC FC ambayo yote walipata ushindi mkubwa mabao 5-0 huku akifanya umiliki mkubwa wa mpira. Mchezo mwingine aliofunga ni dhidi ya Namungo FC waliocheza hivi karibuni akitokea benchi akichukua nafasi ya Pacome Zouzoua, alifunga bao muhimu ambalo liliipa pointi tatu na kukaa kileleni. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.